Shillingi billioni 2.4 zimetolewa kuwasaidia Wakenya ambao wameathiriwa na mafuriko. Rais William Ruto amesema serikali imechukua hatua za kuwasaidia Wakenya dhidi ya athari za mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali ya nchi hii na kusababisha vifo vya watu 70 huku zaidi ya familia 30,000 zikilazimika kuhama makwao. Wakati huo huo, mafuriko yamesababisha vifo vya watu wawili na kuwalazimu wengine 1,000 kuhama makwao katika wadi ya Ngaremara katika kaunti ya Isiolo.
Rais William Ruto leo asubuhi alikutana na kundi la taasisi mbalimbali za serikali katika ikulu ya Nairobi. Kiongozi wa taifa alikariri baadhi ya hatua ambazo serikali imechukua ili kukabiliana na athari za mvua ya El Nino ambayo kufikia sasa imesababisha vifo vya watu 70 na kuwalazimu wengine 36,160 kuhama makwao.
The Ministry of Health, working with the Council of Governors and Red Cross, will be mobilized to provide medicine commodities for water treatment, for disease management.
Rais aliagiza jeshi la ulinzi la Kenya kusambaza misaada ya dharura katika sehemu ambazo zimeathiriwa na mafuriko. Vilevile alitangaza kwamba kituo cha kitaifa cha kukabiliana na majanga kimeanza, huku baraza la mawaziri likitarajiwa Jumatatu kukamilisha mikakati ya kukabiliana na athari za mafuriko.
The Treasury has been mandated to explore different mechanisms of funding for the requirements that will be needed so that we can have adequate resources to manage the situation, and their recommendations should be presented to Cabinet on Monday.
Haya yanajiri huku watu wawili wakipoteza maisha yao kufuatia mafuriko katika wadi ya Ngaremara, kaunti ya Isiolo. Zaidi ya wengine 1,000 wamehamishiwa maeneo salama na serikali ya kaunti ya Isiolo na shirika la Msalaba Mwekundu.
Tulipoteza kijana mwaka 22, tulipoteza pia mama ya mwaka 29.
Usiku tulikuwa tunakesha na watoto juu ya lami, hatujalala manyumbani kwa sababu maji ilikuwa inafika nyumba hapa, inafikia mtu hapa.
Watoto wetu hata hatuna viatu, hatuna mablanketi, hakuna kitu cha kupikia.
Tulikuwa tunaomba tu hata watusaidie na viatu na masufuria ya kupikia. Imetuacha kabisa bila makazi kwa sababu kila mahali ni bahari.
Wakati huo huo, mali ya thamani isiyojulikana imeharibiwa baada ya bwawa la Umoja Buyu linalopakana na kaunti za Laikipia na Nyandarua kuvunja kingo zake kufuatia mvua kubwa. Wakazi wa sehemu hiyo wamemlaumu mjenzi wa bwawa hilo kwa kazi duni.
Tukiangalia kweli demu yetu ilibomoka. Wenye walijenga waliweka msingi usio mzuri. Tuna hofu sana wanakijiji hii.
Hata ni bahati, hata manyumba zilikuwa bali na nini. Obvious penye tulikuwa tunafunga mang'ombe, huwezi funga ng'ombe, ng'ombe inaenda maji. Sasa naweza sema pesa yenye imemwagwa hapa imenipeleka hasara. Mimi tuta yangu ya nusu eka 28K zimeenda na maji hiyo wenyewe. Kama mimi mkaaji wa pesa naweza fanya nini mwenyewe? Sienda kuiba, nikiiba nafungwa mimi mwenyewe.
Nancy Okware, Dira ya Magwiji.